Tuzungumzie swala ambalo ulisema uliposti video yako na ilitembea sana kwamba kuna mdada na sura mbili. Ule mdada ni celebrity ambaye akifanya kazi katika kituo fulani cha runinga hapa Tanzania.
Sema yule dada wa Wasafi, wa Wasafi yule. Yule dada bana, unajua yule dada kwanza, yule dada bana, mimi naongea ukweli. Yule dada kwanza ana jini moja linaitwa Roluja. Roluja ni jini linalokaa katika choo na jini linalokaa katika dampo. Roluja wanawatumia sana Wagiriki majini wale kuwachafua watu. Yule dada kwanza ana tabia from nowhere tu unaweza ukamchukia hata bila kosa. Lakini pia kinachofanya tena yule dada ili azidi kuchukiwa, ana kauli fulani, yani ana proud au ana show off wakati hajafikia. Umeelewa? Yani ana ile slang fulani kujifanya mjuaji, afu ni mtu wa kudakia vitu ambavyo yeye hapaswi kudakia. Yani yeye ni mjuaji wa mambo mengi. Ukiwa duniani mjuaji wa mambo mengi, uwe na kitu cha kujivunia. Mimi mjuaji wa mambo mengi, nina majini, nina mizimu, utaniambia nini? Umenielewa? Sasa yule maskini ya Mungu watu wakimwangalia, hata kwenye kioo nilimwangalia, udada vipi, nimchokoze, nimtie blidi mwezi mwaka, nikaja kuangalia behind, nyuma ya maisha yake, kumbe pale ni kwenye media tu. Maskini ya Mungu ana matatizo, ana mastress hakuna. Nikaja nikaona da, tusamee tu maisha yaende, kwa sababu ni mtu ambaye ajui, kwa sababu anaishi kimtandao, mwache aishi kimtandao tu.
Una lipi la kumwambia kwa safari yake ya maisha?
Safari ya maisha nalotaka kumshawishi au kumwambia asilete ujuaji na asiapretendi maisha wakati bado hajafika. Siku zote watu wasiopendwa ni wale wanaopretendi na kujifanya wanajua. Wewe kama ukijaliwa, unaona mwandishi wewe nani channel gani?
Rich Media.
Rich Media. Yaani wakati wako sahihi ukifika wa wewe kuwa mkubwa, tuchukulie kama nani, kama Hayo TV. Tuchukulie hayo kwa sababu ule ni mfano halisi, hayo ni mkubwa kwenye masuala ya media.
Yeah, sure.
Unamwona Hayo TV? Yule ni mkubwa, si ndio? Ule ni wakati wake. Na yeye ataenda, kuna wakati mwingine na wengine vijana wanakuja kama Rich Media, sawa, wanakuja, sawa. Sasa yeye anataka kujikubisha wakati hajafikika. Sijui umenielewa? Yaani anatamani ngazi ambazo hajafika. Sasa ile watu ukija kuwadanganya afu akikuangalia ndio anaanza kukutoa kasoro zako, udhaifu wako. Kwa sababu kiukweli mimi yule dada mpaka leo sijui sura yake. Yule dada wa Wasafi yule anaongea ongea yani kama anataga.
Watu wanakuambia akiongea kwa sauti yake watu wapo hoi, vijana taaban.
Sasa yule ana bezi. Kwa yule bezi anafanya kama kuiminya ili iwe neutral. Si unajua? Yani ana sauti ya kikonkongwa.
Wae kuchanganyi Tazi sauti yake.
Sauti hainichanganyi kwa sababu unajua watu wengi si wana sauti, hata wewe unaweza ukaigiza ili mradi tu usionekane, uonekane huko. Sasa hiyo ni maisha yake. Kwa hiyo mimi naona awe normal tu, aishi kawaida, kama ipo ipo tu.
Tumalize na hili hapa, Tazgenius, King of Medicine, mtaalam kabisa. Kuna baadhi ya watu wamekuja juu wanasema kwamba kwa nini Tazi? Alafu kwa nini ni celebrity wa kike? Umeonekana ukiingia kama kwenye migongano au migogoro, wao na migogoro na migongano, kwa kuwa unaona kwamba ni elimu huria ukitoa kwenda kwao. Wakataja, wakamention Wema, wakamention Divatheboss Raid ambao umesema mdada wa Wasafi hapa. Wao ni wa kike, wewe ni wa kiume. Unaonekana kama ukiingia kwenye vita na watu wa jinsia K, watu wangetamani kama ungepambana na jinsia wenzako, jinsia me. Kwenye maoni yao hayo, uona comment nini?
Hao watu hao waulize huyu au waambie huyu bwana ni kama jembe la shamba au jembe la Morogoro liko juu mlimani, linalima kote. Mimi siogopi kumsema mwanasiasa, mchungaji, askofu, mganga, mwanamuziki, mwanamichezo, mimi nasema wote. Sasa huyo anayesema hivyo labda ni mgeni, anifuatilie, na ndio maana mimi sinaga fagio.
Bwana.
Wananijua ni mtu nimenyooka, naongea ukweli. Kwa hiyo mimi kama aliongea hivyo mtu sijui wa kike sijui nini, huyo labda anijua, ameniona tu clip ile. Anifuatilie mimi, ninaongeaga wote.
Unamtazama au unamuona kwa mlengo gani mtu ambaye anakwambia Labda Tazgenius anafanya hivi kwa kutafuta kiki.
Nani? Sasa kiki nipate mara ngapi? Huyo anayekuuliza hivyo mwambie nani asiyemjua Tazgenius? Aya, kiki ya nini? Hebu muangalie, nitafute kiki ya nini? Kiki kikili. Mimi sasa hivi natafuta kikili, kwenye kiki nishatoka.
Wanasema nguvu anazotumia kugombana na baadhi ya celebrity wa kike angetumia kutafuta pesa.
Mimi pesa ninazo, basi ndio maana nasema hao mafala. Mimi hawanijui. Mimi pesa ninazo. Kwanza ulivyokuja umeona hii nyumba?
Bwana
Niambie msanii wenu huyo sijui Zifa Zegezeze, sijui nani. Unavuka mageti mangapi kuniona mimi? 1, 2, 3, 4, si ndio? Ndio unaniona. Sasa hiyo pesa nitafute pesa gani? Mimi sasa hivi natafuta pesa ya kusaidia watoto yatima na kuswali sana. Pesa mimi nishaipata toka niko mdogo. Labda waambie huyo mnosema atafute pesa ana magorofa Kariakoo kawapangisha Wakinga, imeisha hiyo.
Ana magorofa.
Kariakoo kawapangisha Wakinga. Sasa pale Kariakoo hata nikicheza drafti, huyo anayekuambia anatafuta kiki, yeye ana nini? Maana kute mwingine asema anatafuta kiki, maskini ya Mungu, kumbe hata simu yenyewe ya mkopo. Si unajua bwana? Kwa hiyo watu usiwakataze kuongea, waache watu waongee.
Maoni negative hayaepukiki haswa kwenye mitandao ya kijamii.
Unaepuka vipi wakati ushaamua kujitangaza watu wakujue? Utakuwa mjinga man, yani maneno changa. Mimi napenda maneno, afu mimi maneno waga yanitishi.
Kuna baadhi ya watu hata ukienda kwenye comment wanaandika kwamba wakimuelezea Tazgenius wanamuona ni kama mtu mwenye kiburi, majivuno, kujiona, fahari, na huku wakilink na msemo unaosema kwamba Mungu akitaka kukupa anguko anakupa kwanza kiburi na majivuno. Hata Firauni kilichomuua ni kiburi na majivuno yako. Haya maneno kwako hayakuogopeshi, hayakutishi, au unawaambia nini hawa watu?
Hayo maneno ya kihenga nishawaambia, wahenga walikuwa wana hali ngumu. Kwa hiyo walikuwa wanatumia maneno ya kihenga kuwarubuni watu. Mimi anguko labda nife, mimi nishatengeneza mizizi. Alafu mimi siogopi kuanguka, nishaanguka sana na nimesimama. Sasa sijui kuanguka gani. Hawajui historia yangu. Mimi nishapataga matatizo makubwa, wangekuwa wao washapotea, lakini nimesimama, umeniona? Niko bie yeketete. Kwa hiyo mimi ninachokisema najiamini. Kuniroga uwezi, kunipiga uwezi, labda uje na bunduki.
Wao wanaamini kwamba mganga Mungu mitishamba imani.
Huo maneno ya kienga hayana shida, tunayazoea. Ni kweli. Tena Mungu sio mganga. Mungu anaitwa Sheverazo Makudora. Sawa? Sisi waganga tunaitwa mitishamba. Kwa hiyo kila kinachofanyika ni neema zake Mwenyezi Mungu, na ndio maana aliumba hii miti akaumba bahari. Kwa hiyo sisi ni kama wafuasi wake aliyetupa maarifa tujue hata dawa hii inatibu tumbo, dawa hii inatibu uchango.
Sasa wanadai kwamba kama nyie ni wafuasi wa Mwenyezi Mungu ambao mnatibu kwa kudra za Mwenyezi Mungu aliye juu. Ukienda kwa upande wa ndugu zetu wa Kikristo wanasema kwamba mpende jirani yako kuliko unavyojipenda wewe. Ukija kwa upande wa Kiislamu wanasema kwamba yani usimuuzi jirani yako, aidha kwa maneno, kwa vitendo au kwa kipato chako. Ni kama unavyosema kwamba hakuna kukuroga, unasema kwamba unaringa kwa sababu unacho. Ni kama kuna baadhi ya watu wanauzika na maneno yako. Pengine huoni kama unawakosea baadhi ya watu, ilipaswa uishi nao kwa wema, usiwe maneno ya kuwavunja moyo, kuwakejeli, kuwadharau. Hata wewe, hata wakikuletea maneno mabaya ni ungeweza kuyapuuza tu kwa namna hiyo.
Kwanza sijamdharau mtu, sijamkejeli mtu, ila lifestyle ndio inafanya watu wakuone hivyo. Mtu anavyokuona wewe nenda naye hivyo hivyo.
Akikuona mlevi, akikuona unaringa,
Nenda naye hivyo hivyo. Nenda naye hivyo hivyo. Sasa unamgeuza vipi wakati kakuona unaringa, kakuona una maneno mabaya? Unaweza kubadili njano kuwa nyeupe? Inatakiwa uende naye hivyo hivyo. Sawa, ili mradi wewe ujue tu unachokifanya na unajua. Kwanza mimi nina swawabu hii toka nimeanza kuonyesha watu dawa wanatibiwa, wanajitibia wenyewe, mimi nazidi kupata neema. Wale wananiombea sana ujue, mpaka mizimu ya kwao wanavyofurahi, wanavyopona, mimi wananiombea sana. Kwa hiyo mimi sitishikagi na maneno ya mtu hata siku moja. Mimi ndiye mganga ambaye nachukiwa na waganga wengine na wala kunifanya hawana. Ningekuwa mganga mwepesi washanipiga hata majini. Mimi ndiye ninayeweza kuwatupia majini. Wao mimi hata nikiongea wananichukia na kunifanya hawana. Wewe si mimi hata waganga matapeli sina wasemaga. Ushaona wananifanya nini?
Fanya kitu huko bado unadunda.
Sio ninadunda tu, wananijua mimi sipigiwi nacheza.
Hawana la kunifanya.
Bwana, sisi tukushukuru sana Tazgenius.
Asante.
Bwana, tulikuwa na Dr. Tazgenius na tumekamilisha hivyo. King of Medicine ukimuita hivyo hujakosea. Langu jina ni Bakari Kasi na namaliza kwa namna hiyo.